Machi 8 mwaka 2021. Hii ni taarifa kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo mahakama hiyo imeahirisha kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mfanyabiashara Yusuf Ali maarufu kama Mpemba wa Magufuli na wenzake kwa sababu shahidi aliyetarajiwa kutoa ushahidi wake hajafika mahakamani. Wakili wa serikali amemwambia hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa shauri hilo lilisitishwa kwa ajili ya kusikiliza ushahidi, lakini kutokana na shahidi kutofika akaomba tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hiyo, na hakimu Simba amesema kwa sababu hiyo ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 16 mwaka huu. Katika kesi hiyo, mbali na Mpemba, washtakiwa wengine ni Charles Mrutu, Benedict Kungwa, Jumanne Chima, Ahmed Nyagongo pamoja na Pius Kulagwa. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka manne ya kujihusisha na biashara ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 785.6. Pia inadaiwa katika tarehe tofauti kati ya Januari mwaka 2014 hadi Oktoba mwaka huu, wakiwa jijini Dar es Salaam, Tanga, Iringa na Mtwara, walijihusisha na mtandao wa ujangili na kukusanya pamoja na kuuza nyara za serikali ambavyo ni vipande vya meno ya tembo 50 vyenye thamani ya dola za Kimarekani 180,000, ambayo hiyo ni sawa na milioni 392.8 bila ya kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza, Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.